Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuendelea katika kueleza ma'annas, yani katika Ramadhani vipi utakaa na watu vizuri na vipi utatendea watu vizuri. Na katika kuwatendea watu vizuri ni kuwa na tabia mzuri. Kuwa na tabia mzuri ndio muhimu sana, na ndiyo tumeambiwa la yakunu almu'minu illa hasana alkhuluqi hasana almuashara, yani hawi mu'min isipokuwa ana tabia mzuri na ana tangamano lililokuwa zuri. Yani binadamu atakaye na husnul muashara awe na ataayush, kuishi na wenzake. Na katika tabia mzuri nini? Uhibbu li akhi ma uhibbu nafsi, nampendelea ndugu yangu kwa lile ambalo kwamba nalopendelea nafsi yangu. Wa usamihu akhi, namsamehe ndugu yangu. Ndugu yangu akinikosea, akiniomba msamaha, huwa namsamehe. Wa atruku lahu al-udhra idha asaa ilayya, na namtakia udhuru akinifanya makosa, akiniudhi, akinikosea, huwa namtakia udhuru. Binadamu amepitikiwa. Ndio tabia mzuri. Wala adhkuru aiba akhi, katika tabia mzuri ufai kutaja aibu za mwenzako. Umeona mwenzako ana aibu, mwenzako amekashifika, mwenzako ametukanika, mwenzako ameathirika, mwenzako ametukanwa, ameaibishwa, hufai wewe kutaja. Sio ni mwenzako ameaibishwa, mwenzako ameathirika na wewe utangaza. Imetuma katika mitandao, umepata kibarua kikubwa kwa watu, mwangalieni fulani, mwangalie fulani. Yani wafurahi kwa kuwa mwenzako ameaibika, wafurahi kwa kuwa mwenzako ameathirika. Waman satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah, ukimstiri mwenzako na Mungu atakusitiri wewe. Wa idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, Mtume asema ukitaka kutaja aibu za mwenzako basi taja zako, zako ni kubwa zaidi na zako ni nyingi zaidi na zako ni mbaya zaidi, atakazitaja zaidi. Basi la adhkuru aiba akhi, sitaja aibu za mwenzangu. Wa ukthiru almaarif, nafanya wingi kujuana na watu. Yani mtu atakayeenda juu kujuana na watu, ujuane na watu wengi. Wa uqilu asdiqa, lakini marafiki fanya kidogo. Hizi ndio baadhi ya tabia zilokuwa mzuri mtu kuamiliana na watu, na tutaeleza tabia mbaya ni zipi, lakini tuendelee katika kueleza uzuri katika Ramadhani na maanas pamoja na watu. Tumesema kitu cha kwanza ni kufanyia wema kwa mke na watoto. Yaani katika Ramadhani nyumba yako wakunjue kimaisha, wale zakula zizuri, wane zizuri, wavae vizuri, wafurahishe. Leo nyumba watu wanaumia, wanakula sugu kabisa. Wewe kuna watu wengine wanasikitishwa, mke wake hana chakula, watoto wake hawana chakula, yeye anakwenda kutumia uraibu. Zile pesa bado apeleke nyumbani watu wale, yeye aenda kununua marungi ale yeye. Au pengine atumie ule uraibu, watoto wake wafukuzwe madrasa, wafukuzwe skuli, kumbe na yeye pesa nazo utumie uraibu, ama huomba ili apate kutumia uraibu. Mke wako anakula dubu, watoto wako wanakaa njaa, wewe unasikia pesa za marungu unakula. Hayo ni katika mambo ambayo kwamba ni makosa kabisa. Kwa hivyo katika Ramadhani yataka atausia ala layal, yani wakujue watu wa nyumbani. Ndio Mtume akasema idha anfaqa rajulu ya ali wa huwa yatasibu wa kanat lahu sadaqa, mtu akiwapa chakula watu wa nyumbani na yeye atarajia thawabu ni sadaka. Unapomlisha mke wako ni sadaka, unapolisha watoto wako ni sadaka. Lakini na tena sadaka nyumbani na thawabu zaidi kushinda sadaka ya nje. Ukimpa mtu wa nje na kumpa mtu wako, kwako utapata thawabu mara mbili.
Sadaqatun wasila, utakuwa umeunga na ni sadaka, lakini nje itakuwa ni sadaka bila sila. Kwa hiyo mtu ataka afanye vizuri sana ya kuwafanya wema watoto na mke. Hata katika siku ya Ashura, siku ya Ashura Mtume asema man wasaa iyalahu yawma Ashura wasa Allahu alayhi maishatahu fi sanati kulliha. Katika siku ya Ashura ukiwafurahisha watu wa nyumbani kwa chakula, basi Mungu atakujulia maisha yako mwaka mzima. Siku ile tarehe 10 ya Muharram, wewe baba atakaje kwako uulize watoto, leo mnataka nini leo? Mke wako leo mtakula nini? Bana, leo nataka kuku, leo nataka chips, leo nataka samaki, leo nataka askirimu. Leo basi ukiwafurahisha, ukifurahisha nyumba yako siku ya Ashura, Mungu atakujulia maisha yako mwaka mzima, itakuwa kama insurance ya kufunga maisha. Kuna kadhalika na katika Ramadhani, atakufikiria mke wako amefunga, watoto wako wamefunga, basi kuwafurahishe, wanaweza kula vizuri. Usifanye israfu, unaweza kula vizuri. Mke wangu leo utakula nini? Watoto wangu mnataka nini? Ile hili ndio inatakana. Kisha la pili tukasema aljudu walkaram, upai na ukarimu katika Ramadhani yatakawafanyia watu ukarimu, kama namna sallallahu alaihi wasallam Mtume fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu min ar-rih al-mursala, Mtume alikuwa ni karimu zaidi hata ushinda ule upepo uliotuma. Mtume hakuna wakati Mtume mwaka mzima ni karimu, lakini kija Ramadhani ni karimu zaidi, akionana na Jibrili ni karimu zaidi, anakuwa hata ushinda upepo uliotumwa. Masahaba anasema ukarimu wa Mtume ushinda upepo, baki watoa kweli kweli. Tena ngai nyingine, silatu rahim, uunge kizazi chenu, family yenu kuunga, wala family haitaki kichwa. Bullu arhamakum wala bisalam, bullu arhamakum, totesheni kizazi chenu, hata kama kuwapigia salamu, hata kama salamu alaikum, hali zenu hamujambo, haya kwa heri, hutoshi. Hata kuwatumia message tu, muendeleaje, kuwatumia asubuhi, message za asubuhi, message za dua, pia ni katika kuwajulia, kwa sababu ile mtumia message ikiwa uko hai atakujibisha, ikiwa amekufa tena ujibishi, utajua basi hapa kuna mambo hapa. Kwa pia ni katika kujulia family, na ile family ndio limeondoka watu, family hazijuani, family zimekatana. Sisi tunakumbuka mzee wetu alikuwa hakuna mtu ambaye kwamba yeye na Habib Said Ali Badawi, hawa watu walikuwa ni ajabu sana, na Said Hussein Badawi, hawa walikuwa wanaunga kizazi ajabu. Mzee mtu yote lazima madamu ni jamaa yake atakwenda kumwangalia, kwa Mombasa, Nairobi, Malindi. Siku moja tumekwenda paka wapi? Port Reitz, Nairobi, amwangalia mtoto wa halati yake alikuwa Port Reitz katika Ramadhani, aenda kumwangalia mtu Port Reitz. Wewe fikiria, aenda kumwangalia mtu mwandazimu, hospitali ya wandazimu, aenda kumwangalia. Je, walikuwa wazima? Na si kuangalia tu, na kunyosha hata percent hata kila kuangalia wanyoshea, wajulia hali. Na ndio alipokuwa Al-Habib Said Ali Badawi, na kadhalika alikuwa akiunga sana Lamu. Tukimwona Said Ali Badawi akitembelea ndugu zake wote na watoto ndugu zake na wengineo kina Sharifuddin, tukiwaona Lamu namna gani wakienda kuwatembelea kina Said Ali mzee mwenye na wengineo. Kwa hiyo mtu anataka sila turahimi aunge kile kizazi hichi. Ndio la tatu. La nne katika Ramadhani, katika kuunga family, itwamu tuam, ni kulisha chakula. Ramadhani jamani, tuwapelekeni watu ration, tuwapelekeni vyakula, ikiwa vibichi, ikiwa vibivu, tupelekeni. Mtume sala salam wakati moja alisifu pepo akasemaje? Inna minal jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Mtume asema peponi kuna magorofa, aliyoko nje umuona ndani na aliyoko ndani muona aliyoko nje. Yaani jumba zuri la gorofa, aliyoko magorofa, aliyoko nje umuona aliyoko ndani na aliyoko ndani umuona aliyoko nje. Maswahaba wakamwambia, liman ya Rasulullah, magorofa hayo atapaa nani? Mtume akasema mwenye kufanya mambo matatu. Ukifanya mambo matatu basi utapata gorofa hilo. La kwanza nini? Mtume asema liman at'ama tu'am, Mwenye kulisha chakula, mwenye kuwapa chakula watu atapata ile ghorofa. Mwingine wa atwaba alkalam, na akasema maneno mazuri, alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Hata leo nilisoma hadithi moja ya Mtume ya ajabu sana, nikajua Bwana Muhammad saikolojia yake ni kubwa sana na alikuwa akili kundufu. Asema tasaddaqu walau bishiki tamra fa in lam tajidu fa bikalimati tayyiba. Asema mmoja wenu atoe sadaka, mmoja wenu atoe sadaka hata kama ni nusu ya tende atoe sadaka, na kia kupata nusu ya tende basi fa bikalimatin tayyiba, maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kusmile, kucheka na wenzako ni sadaka. Sasa hapa angalia psychology ya Mtume, wazungu wenyewe wamekubali kwa kuwa bwana ikiwa huna sadaka basi maneno mazuri. Kisha wakasema katika ajabu, mtu akitoa sadaka, wazungu wasema huwa anapata afya. Ukitoa sadaka unapata afya. Asema ukitoa sadaka unapona na maradhi, kama mfano ni pressure, ni sukari. Asema na katika ajabu, atoa sadaka siku zote huwa ana furaha zaidi kushinda yule mwenye kupewa. Mwenye kutoa ufurahi zaidi kushinda mwenye kupewa. Wewe utafurahi, lakini atoa ufurahi zaidi. Hata hawa matajiri wakitoa zaka, utaona wewe utaona umefurahi, lakini wao ufurahi zaidi. Ndio utaona kimaliza kutoa zaka ndio za umra, washamaliza jukumu, afurahi. Tutoe mfano alhujjatul aqliya. Angalia wazungu hawa, wazungu wanaokuja kwetu, ikiwa Wataliani kanani, je, wakitembea katika mitaa au katika barabara wamefanya nini? Wananua boksi la baskoti, wananua peremende, kisha anafanya nini? Wanaona watoto na huko wanafurahi. Usione ile furaha ni furaha tu, nyoyo zao zinakunduka, maradhi yanatoka tena, utaona furahi wa furahi. Na wewe nakwambia, la wewe una pesa hutoi zaka, utakuwa huna raha, utasikia dhiki tu. Ndio utaona matajiri wengine dhiki, pesa zao hawatoi zaka, Mungu jalia akatoa hospitalini, wakapatikana wakashikwa na hichi, wakapatikana matatizo ya serikali. Haya haya, badili kutoa, wajua pesa usipotoa mahali pa kheri, Mungu atakujalia utoe mahali pa shari. Utaona kuna wengine baada ya kusaidia watu, kusaidia timu za mipira. Kuna matajiri kadhaa timu za mipira ziko kwao, wamezinunua. Utasikia mtu amenunua timu. Kuna wengine amenunua wachezaji, maana wachezaji fanya kama watu wanunuliwa, basi mtu mwingine amenunua wachezaji. Kuna watu ambao kwamba lao watu ambao sisi tukisoma maulidi mapoteza pesa, zile pesa na wapa wachezaji wa mpira, lao wakatuletea huku Kenya, tutasoma maulidi ya miaka 100. Leo takuja total maulidi ya Kubama tumia pesa ngapi nyinyi? Sisi 10,000. Maulidi ya Riadha tumia ngapi? Tutumia 100,000. Basi tukajumlisha zote. Wao ile pesa wananunua wachezaji, basi tukaweza kufanya maulidi miaka 100 bila sababu, kwa sababu wachezaji wanunuliwa mamilioni shaka. Watu wanunua wanazungumza mtu tena sio ni milioni Kenya shillings, dolar mamilioni kadhaa. Mtu ana milioni 5 tu dolar, hapa pesa za Kenya ngapi? Milioni 750. Hizo milioni tena mchezaji mmoja. Kwa hizo 750 hatuwezi kusoma maulidi yote Kenya, twaweza kusoma Kenya mzima milioni 750 twaweza kusoma maulidi yote. Anapaa wachezaji tu. Basi yataka mtu liman at'ama ta'am wa ataba al-kalam, akana mazuri, wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Hilo pepo Mtume amesema pepo watapata mwenye kusema maneno mazuri na mwenye kulisha chakula na mwenye kuswali usiku na watu wamelala. Ndio ile Abdullah bin Salam tuliambiwa huyo alikuwa ni Myahudi. Aliposikia Mtume amekuja Madina, akaenda kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema alipomuona Mtume tu, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Tumswalie Mtume. Asema nilipoona uso wa Mtume nilijua uso si uso wa uongo. Yani ni sura tu psychology.
Aliiona kwa Mtume alisema, maana yake katika psychology, mtu mkweli utamuona katika uso wake na mtu muongo utamuona uso wake. Ule mtu muongo utamuona ubabaika babaika, utamuona hana ukweli, utamuona hawezi kukuangalia, utamuona tofauti. Akasema nikajua huyu ni mkweli. Kisha la pili lilonifurahisha mimi ni ile hadithi aliyotoa Mtume pale alipoingia Madina. Hadithi gani? Abdullah bin Salam alisilimishwa kwa kuona sura za Mtume tu, sallu ala sayyidina Muhammad. Sura za Mtume tu zimsilimisha. Kisha na maneno yakazidi kumtia imani. Mtume asema, ayuha nas, enyi watu, ataimu tuam wa afshu salam wasilu arham wasallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Asema enyi watu, lisheni chakula, muenezeni amani, muenezeni salamu, muungeni kizao. Wasallu bil-layli wan nasu niyam, inukeni usiku muswali na ilhali watu wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Tumswalie Mtume. Je, tujiulize sisi, usiku tutafanya qiyamu leili ama niyamu leili? Walala fanya ibada. Je, usiku waswali wasoma Qur'ani ama waangalia TV, waangalia kipindi? Wengine usiku ndio utaona watu wa wenye vipindi hawa, ikifika Ramadhani tuta vipindi vizuri, na sisi wenye ma TV ikifika Ramadhani ndio tutataka ma wifi, tutataka hichi ili hapa na Ramadhani bana takupumbaza bana. Hapo nini? Hawa Arabu utaona tupumbaza kwa nini? Pumbaza vipindi, pumbaza kupika. Ramadhani ni ashikh, Ramadhani ni Qur'ani, Ramadhani ni darasa, Ramadhani ni maongozo, Ramadhani ni shida. Basi mtu ataka alishe chakula, ndio muhimu sana kuzidisha yale mahaba. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kuna bwana mmoja alimwambia Rasulullah, moyo wangu umesusua, moyo wangu mgumu, moyo wangu umekuwa nasikia dhiki, siwezi kufanya ibada. Mtume akamwambia, idha ahbabta an yalina qalbuka, pindi ukipenda moyo wako ule laini, fa'timul miskin, fa'timul miskin, wape maskini chakula. Kisha nini? Wamsarasa yatim, punguza kichwa cha yatima. Yaani ukimwona mtu yatima, yatima ni aliyofiliwa na baba, yatima ni yule asobalighi, pangusa kichwa chake, utapata thawabu, moyo utalainika. Lakini maana kupangusa kichwa si mkono mkavu. Waswahili kwambia mkono mkavu haurambi ama haulambi. Yaani ukipapasa kichwa yatima, mpe na kitu upo huyu yatima, maskini sisi, maskini yatima usikitisha. Basi usikitisha, mpe kitu, usikitisha tu, muondoshe ile sikitiko, mpapase kichwa chake, kisha mwana shika. Mayatima atakawaangaliwe. Basi sio Ramadhani tu, hata sio kwa Ramadhani. Sisi wengine tusaidie mayatima mpaka Ramadhani tu, tena kwenye mchango, baada ya mchango salamu ala zamani. Yatima mwenyewe msaidie wa. Tena Mtume asema ana wakafiru yatimi lahu wa li ghairihi fil jannati kate, mwenye kumlea yatima ikiwa ni wake, ikiwa si wake, yeye na Mtume atangia kahateni. Mtume akashiria vidole viwili, asababa tosa, yani mwenye kumlea yatima, hata kama ndugu yako, hata kama wa mwanao, hata kama wa ami yako, hata kama wa shangazi yako, hata kama khalati yako, wako ama sio kwa wako, ni hakuhusu kama, basi Mtume asema utaingia peponi na Mtume bega kwa bega. Ni raha iloiye, ni furaha iloiye, ni ukubwa uloiye, ungie na Bwana Muhammad kwenye pepo na ungie bega kwa bega. Wewe ukaingia kwenye mitingi ama kwenye mkutano ukaingia na mkubwa, tutafurahi namna gani? Ukiniona bwana umeingia na rais bwana, iko pale, kunaangalia vizuri, hebu angalia, utapiga picha ile, kisha fanya nini? Utupe watu wana mbona mmefuatana na rais, mmekaa na rais, mmehage na rais, nimemshika mkono rais, nimempa mkono. Pengine mbunge tu wewe utakuwa paka utabandika nyumbani kwenye frame, atumekaa na mbunge ndio nani, kaa na mbunge, mmekaa rais ndio nani? Je, unge na mtume mwanzo kuingia peponi tu tosha. Ile kuingia peponi atakani zaidi. Ile kwa ubabu bega kwa bega na mtume ni uzuri, ni furaha ile. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuingie katika fungu hilo. Ndio ukaona katika Ramadhani kumesisitiza sana Utaona Mtume asemaje? Man fattara swaiman, man fattara swaiman kana maghfiratan lidhunubihi wa idqa rakabatihi minan nar wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ajri shay. Asema mwenye kumfuturisha aliyofunga katika Ramadhani, aliyofunga basi kana maghfiratan lidhunubi, mwanzo utasamehewa madhambi yako. Pili, wa idqa rakabati minan nar, utaachwa huri na moto, hutoingia motoni. Kisha la tatu, wakana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yakusa min ajri shay, na utapata thawabu ambao kwamba ule uliowafuturisha basi na kupungukia na wewe chochote. Wewe unapoleta tabaruku yako msikitini, swadaka yako umeleta kaimati 10, bajia 10 au bajia 20 ama bajia 5, tende 10, basi zile kaimati 10 wakala watu 10, basi wewe utapata thawabu za wao watu 10. Tena na wale walokula thawabu zao ziko pale pale, yako ni extra tu wewe. Haje wewe ukilisha watu 200, je ukilisha watu 500 utapata? Je ukilisha watu 1000? Kuna watu ulisha watu 1000. Sasa fikiria ukilisha watu 1000 utapata thawabu za watu 1000 na utasamehewa madhambi yako na utachaona Mungu. Wala si kuna watu wengine hawafungi ati wapa watu ile futari. Hapa naambia mimi siwezi funga kwa hiyo hapa hao. Yaani wana yeye akiwapa wale watu basi itakuwa yeye ashanifaini. La, sivyo bwana. Hii ni fatwara na wewe umefuturu na wewe pia wafunga. So fatwara wewe hufungi. Masahaba kwa Rasulullah, laysa kulluna yajidu mafatiru. Swali kama Rasulullah, sote hatuna uwezo kufuturisha watu, hali ngumu. Masahaba walikuwa nyamazi, maisha magumu. Mtume asema mwenye kufuturisha mmoja wenu, hata kama ni tende, hata kama ni tama la maji, tama la maziwa na mekisheki, pia atapata thawabu. Kwa hii ni kuonyesha katika Ramadhani yataka watu wafanye wema watu, itwamu tuam, kuwalisha chakula watu, yamuna tuama ala ubi miskinan wa yatiman wa asira. Hawa ni Sayyidina Ali na mke wake na watoto wake, walitoa chakula wakawapa tena chakula kwenda maskini, yatima, tena. Ukumbuke Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima na Hassan Hussein walitoa chakula wakiwa wamefunga somo nadhiri, wao hawakula wakagawia. Siku ya kwanza akampa maskini, siku ya pili akampa yatima, siku ya tatu akampa teka. Basi Mwenyezi Mungu alifurahi akawateremshia sura mzima, sura Tudar. Hii hal atala lisani hainu min ad-dar lam yakun shay'an madhkura. Ameteremshia Sayyidina Ali na mke wake na watoto wake kwa sababu ya kulisha chakula. Kisha Mungu akawalipa wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, akaambia na wao watalipwa pepo ile subra kwa sababu ya kutoa chakula. Kwa hiyo na sisi pia tufanyeni wingi wa sadaka ya kutoa chakula. Hilo ndio la nne, kutoa ration. Kuna mtu mmoja niuliza sana, mimi nina nafasi, je, katika Ramadhani sadaka nitoe pesa ama nitoe ration? Bora nini? Nimpe mtu pesa ama sio zaka? Zaka uzuri mtu ni pesa tu. Hata kama una mbuzi una nini, piga kima umpe pesa. Utaka za kwa mbuzi mtu, lakini pesa ni bora. Lakini wasema ni sadaka. Je, kutoa sadaka pesa na kutoa sadaka chakula katika Ramadhani bora ni nini? Nikamwambia katika Ramadhani sadaka bora ni chakula. Nenda kwenye ration bwana, nunua ration mtu nunua mchele, sukari, unga, utasukuma utapeleka mbele. Kwa bora Ramadhani sadaka ni kutoa ration kuliko kusitoa chakula. Zaka toa pesa, sababu zaka si Ramadhani tu na miezi mingine, na sadaka miezi mingine. Na Mtume asema afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan, sadaka bora ni ile sadaka katika Ramadhani, kwa sababu huingia katika mlango wa faradhi. Kisha tano, alislahu baina nnas, upatanishe watu. Sisi siku hizi hutetesha watu, hatupatanishi. Siku hizi kuna watu wameteta, bali uangalie njia kuwapatanisha, huangalia njia kuzidi kuwatetesha, kuwapambanua. Siku hizi ni uvundifu na uharibifu na uteteshaji, ndio siku hizi uharibifu, uvundifu, watu utetesha kweli kweli.
Watu wa siku hizi wamekuwa kama ule samaki anaitwa kitatange. Unamjua kitatange? Hapa kuna wavuvi wamjua. Huyu samaki huyo mjanja sana. Akiona mahali kuna jarife pale, akiona samaki wengi huona akaingia, akapita mbio pale. Akipita wale samaki wengine mfuate. Yeye washakuwa na maarifa, ajua mbele kuna nyavu. Akifika pale kwenye nyavu ruka, basi jamaa ingia moja kwa moja kwenye nyavu akashikwa. Hasa vitu vingine kesi yao ni utatangi na ufisadi na fitna na uharibifu na uvundifu. Ndio Mtume swalla salam akasema, ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyami wasadaqati wasadaqa. Ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyami wasalati wasadaqa. Ngale Mtume mara nyingi sana hutaja vitu tatu pamoja: swala, saumu, sadaka. Sana kila hadithi nyingi mambo ya kutoa toa, hata ile mufi siku ya kiyama manatabi salati wa sadaqati wa siyami, yani apenda sana saumu, sadaka, swala. Maana ni siku tatu. Na wewe ukifanya hivi vitatu utaingia peponi. Wewe unataka pepo, fanya vitatu: swali, toa sadaka, funga, basi utaingia peponi. Ule swahaba Mtume aonaje mimi nikifunga Ramadhani nikitoa na zaka? Akapata peponi wewe. Sasa sahaba wamuza Mtume aliambia maswahaba, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wa salati wa sadaqat, je, si wape habari nyinyi bora zaidi kushinda sadaka daraja, ushinda daraja kufunga na swala na sadaka? Maswahaba akamwambia bala. Mtume akamwambia salahu dhatil baini, kuwapatanisha wenye utesi waloteta. Fa aslihu bainakum, patanisheni. Mtume asema man aslaha baina ithnain falahu ajru shahid, mwenye kuwapatanisha watu basi atapata ujira wa shahidi, atakuwa shahidi. Yani kama mtu alikufa katika vita, ukipatanisha na mafumu mukhalafu, ukitetesha utaingia motoni. Abghadukum ila Allah almashauna bin namima almufarriquna baina alhiba, yani achukia zaidi kwa Mwenyezi Mungu nyinyi ni wale wenye kutia fitna, wale vitatangi, wale wambea, wafundifu, waharibifu. Almufarriquna baina alhiba, atetesha vipenzi. Kuna watu watetesha mke na mume, kuna watu wamtetesha baba na watoto, kuna watu watetesha mwalimu na mwanafunzi, kuna watu watetesha walimu kwa walimu, kuna watu watetesha ratibu kwa ratibu, kuna watu watetesha imamu na maratibu, maratibu na imamu. Yani siku hizi watu ni kumgao, siku hizi watu wengi watu panga tu, kila kwenye umoja kutopanga. Watu chama wameunda kimoja, muda ataingia shetani hapo, wataanza kuteta, watakosana, watatuhumiana, wewe umepiga pesa, shetani mteteshwa tu. Mtu wamependana. Leo utasikia kuna mtu amwambia mtu fulani, fulani akija usipokee bwana, kwa sababu hapa usipokee. Angalia ile fitna, yani kutetesha. Fulani akifanya jambo lake usihudhurie, fulani usimsaidie. Ndio sisi, fulani usimsaidie, fulani memtile fitna, fulani kamshtaki polisi, fulani kamshtaki kwa kadhi, fulani kamshtaki kotini, fulani fanye hivi. Sisi ni uvundifu tu ndo tunalo, hakuna kujenga. Wewe licha hata darasa hapa kuna watu watakuta maneno, unaenda kufanya nini wewe nawe? Darasa ni zizo kwa zizo, zengia kazi ufanye. Mungu uvundifu wa usiende bwana, unaenda kuswali, swali nini? Twende turaudi bwana, twende bahari kapata upepo wa bahari. Kwani ukitoka swala huwezi kwenda kupata upepo wa bahari? Kwani una kipindi ule pepo swala? Wewe twende mara fulani. Fulani amsaidia, simsaidie bwana, yule ana nafasi zake bwana, ule tajiri ule matajiri msaidia. Yaani watu vundifu tu. Bwana takupa ule sapa bwana, ule upata mabasha toka London na huko wewe mabasha yako ni angalia uvundifu ona. Basi Mtume asema salahu dhatil bain ni kuwapatanisha wenye utesi. Mtume akasema fa inna fasada dhatil baini hiya alhaliqa, hakika kuharibika wenye utesi ni hunyoa, na kunyoa hunyoa dini. Mtume asema hakuna kitu kibaya kama waloteta ukazidisha ugomvi na utesi. Wewe afadhali utete nayo ile kadha kadha. Waswahili akwambia ukiona mahali kwa kamoto usichukue patroli ukatia zengi ya maji. Ukiona watu wameteta usijaze fitna, usijaze maneno. Sisi kazi yetu ni uvundifu.
Kazi yetu ni uharibifu, kazi yetu ni kuvunda, kila mtu twamvunda. Mwalimu hafai, imamu hafai, kiongozi wa dini hafai, kiongozi wa dunia hafai. Sasa anayefaa nani wewe? Bwana mwalimu fulani, si bwana kadha kadha, imamu ule kadha kadha, umfanye mpango atolewe ule imamu, khatibu ule kadha kadha, shekhe ule kadha kadha, kiongozi ule kadha kadha, rais ule kadha kadha. Mtume asema wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyu kana rasa zabi, yani kubalini alaykum bisami, kumsikiza hata kama yule kiongozi ni mhabasha, ni mweusi, kana rasa zabibu, hata kama nywele zake kama zabibu, yani wengine maskini nywele zao koto kama pilipili duka zile, lakini madamu ni kiongozi msikize, wala usiseme kiongozi huyu hafai na mtaka huyu, ndio vita vaanza hapo. Alopata shapata, alopewa kishapewa. Angalia Somalia, wajua sababu ya vita vya Somalia? Hatujui sisi sababu ndogo. Wale baadhi ya wananchi walisemaje? Walisema bwana, tumtoeni Siad Barre tumtieni mwingine, basi tumtoeni. Angalia kumtoa vita miaka mpaka leo amani hakuna, amani kamili toka mwaka wa 91 sio mpaka leo 212, miaka 30 sasa, tumtoeni huyu tu. Kwa hivyo hii ni yataka wasulu khair, sulhu ndio bora. Man asra baina ithnaini falahu ajru shay, mwenye kupatanisha wawili ana. Tuangalieni waloteta, tuwapatanisheni. Mke na mume wameteta, wapatanishe. Ndugu wameteta, wapatanishe. Mwalimu na mwanafunzi wameteta, wapatanishe. Ratibu na ratibu wameteta, wapatanishe. Tena sharia imekwambia hata uongo weza kutumia uongo, urongo. Mtu ameteta ukatumia urongo, bwana ule amekubali makosa, kumbe hakukubali kama uko tayari kurudi nyuma, na yule bwana amekubali, wacha tuzungumze, tuwatilieni fatia tuombe, lakini kuzungumzwe mwanzo, sio kutia fatia tu, hapiani mkono, mwanzo tuzungumze. Basi inshallah paka hapa takoma, na bado tuendelea katika maanas pamoja na watu, tuone namna gani kuwasaidia watu na kusuluhisha na kukidhi haja za watu na kusuluhisha lapatana. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu a'lam.